Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update bwana inahusiana na msanii kutokea pande za Tanzania, Dar es Salaam. Huyu hapa si mwingine bwana bali ni HARMONIZE. So kitu ambacho kimehappen bwana kwa HARMONIZE kiukweli naweza kusema kwamba ni janga kwa namna moja au nyingine, kwa sababu si mchezo, kwa sababu HARMONIZE bwana aliamua kufunga kazi. Tunaweza kusema kabisa kwamba HARMONIZE aliamua kufunga kazi, kuamua kuzunguka katika mikoa mingi iwezekanavyo hapa Tanzania akiwa anafanya show za katika kila club, katika klabu mahususi ambazo zitakuwa zinachaguliwa kwa ajili ya kwenda kuperform katika mikoa hiyo. Kwa hiyo ni kwamba HARMONIZE bwana ameamua awe anaenda kufanya show hizo katika klabu, na hiyo tour ameipa jina, inaitwa In the Club Tour, akiwa anamaanisha kwamba ni tour ambayo itakuwa ina associate zaidi na club. Kwa hiyo ina maana kwamba anakwenda katika mkoa and then kuna klabu ambayo inachaguliwa kwa ajili ya kwake yeye kwenda pale, kwenda kuperform. So hiyo tour imesha take place katika mikoa mingi sana, hususan ya kule kanda ya Ziwa, ambapo HARMONIZE amezunguka ile kanda ya Ziwa yote katika klabu tofauti tofauti kwa ajili ya kuperform, na pia vile vile alikuwa yupo mpaka, alikwenda mpaka Bukoba kule, na kwenye pia alikwenda kwa ajili ya kuperform, ambapo imetokea incident ambayo kiukweli inaweza ikawa kama vile imekatisha kidogo burudani katika baadhi ya mikoa ambayo HARMONIZE aliamua kwenda kuperform. So ni kwamba HARMONIZE bwana anaumwa, amepata ugonjwa ghafla, na hopefully ni kwamba isije ikawa hii ugonjwa wa Rona, ile itakuwa ni tatizo zito kweli kweli, kwa sababu kidogo sasa hivi imerudi na inasumbua vibaya mno, lakini hopefully ni kwamba ni ugonjwa mwingine tu ambao hivi karibuni tu anaweza akawa yuko sawa na akaendelea na majukumu yake kama kawaida. So ni kwamba yeye mwenyewe ameweka kwanza kabisa katika Insta story yake akaandika pale, akaweka pale, akadrop kwanza F bomb. Kama kawaida tunamfahamu ni HARMONIZE. Akaweka pale F bomb alafu akaandika kwamba I'm sick, I need to check up. I need to check up. I'm sick, I need to check up. Akiwa anamaanisha kwamba anaumwa na anahitaji kwenda kufanya check up. Check up ni kitu ambacho watu wengi sana ambao kidogo wana kipato huaga wakiwa wanaona kabisa kwamba vile mambo hayaeleweki, wanaamua wafanye check up hata kama wakiwa wana afya njema tu. Ni mwanzoni tu mwa mwaka huaga watu wanafanya, lakini yeye baada ya kuona kidogo mambo hayaendi sawa, anajisikia vibaya vibaya, akaamua aende kufanya check up. Kwa hiyo hapo imemsababisha asitishe kidogo show. Kwa hiyo show ya In the Club Tour bwana kidogo hapo ikabidi HARMONIZE aisitishe, arudi kwanza Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya check up, ahakikishe kwamba afya yake iko salama na inaendelea vizuri kabisa, and then hopefully atarudi tena mzigoni kuendelea na kazi. So ni kwamba HARMONIZE yeye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka hiyo caption, kwa sababu kwanza kabisa aliweka posti ambapo posti hiyo bwana ilikuwa inamuonyesha HARMONIZE akiwa ana perform, na ile pale ilikuwa iko ni Mwanza kule Tanzania, maeneo ya Geita. Alafu kisha ya hapo basi akaandika sasa, akaweka hiyo post ya show, ni kwamba vibe ilikuwa ni la hali ya juu. Obviously ni kwamba katika sehemu nyingi sana ambazo HARMONIZE ameenda kuperform amekuwa akiperform vizuri na vibe limekuwa ni la hali ya juu, yani amepata mapokezi mazuri sana na hata video nyingi sana anazozipost Instagram zinaonyesha swala hilo. Lakini pia ukiachana na hivyo, lakini pia vile vile tumeona ngoma ambayo sasa hivi inampa feedback nzuri au inampa mrejesho mzuri kutoka kwa mashabiki HARMONIZE ni ngoma ya Anajikosha, kwa sababu tukiangalia sasa hivi miondoko ya zile beat za Kisauze, ukiangalia Mama Amina, ngoma ya Diamond Platnumz na Rayvanny na ngoma nyingine kibao pamoja na Anajikosha, basi unakuwa unajua kabisa kwamba hizi beat ndio sasa hivi zinabamba sana watu na ni beat ambazo watu wanazikubali, yani ndio midundo ambayo sasa hivi ina trend. So ni kwamba hii ngoma ya Anajikosha bwana ilikuwa ni genius idea kwa HARMONIZE ku drop bomb au ku drop ngoma kama hii, kwa sababu kiukweli imepata mapokezi mazuri sana kutoka kwa watu. So ni kwamba HARMONIZE akaweka caption. Turudi sasa katika caption hiyo. Ni kwamba HARMONIZE ameweka caption baada ya kuposti video hiyo akiwa kule Geita, Mwanza, Tanzania, katika klabu mojawapo. Baada ya kuperform akaandika kwamba natamani sana kuendelea na hii vibe, akaweka pale hashtag in the club tour but I have to go back for check up, I think I'm sick, ratiba nitawapa mpya inshallah. Kwa ameandika hivyo kwamba Harmonize hayuko vizuri, anaumwa, kwa hiyo itabidi amekatisha kidogo pale show, arudi kwanza kwa ajili ya kufanya check up and then atatoa tena ratiba kwamba wapi ataendelea na show hiyo, kwa sababu ni show ambayo anakwenda mkoa hadi mkoa. So ni kwamba H Baba ambaye ni mmoja kati ya masapota wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy, amekuja naye pia akaweka hapo maoni yake katika comment section, ambapo ameandika kwamba H Baba ameandika kwamba pole sana jeshi, Allah atakusimamia Harmonize, au wanakuroga au wanakuroga nini? Ah, nishamjua, ngoja nimpigie simu aache huu mchezo, sio mzuri, Mungu apendi, upone haraka, tuendelee na In the Club Tour. So huyo ni H Baba ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Ibra One ameandika kwamba wewe jamaa ni mkali, mimi nakukubali sana, hata waseme nini, Konde fanya kazi, sisi tuko nyuma yako, tunakusapoti sana wewe. Kuna mtu anasema kwamba pole sana mjukuu, Jah bless. Huyu anaitwa Radhu Kojera ameandika hivyo. Kuna mtu hapa kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuwa na maoni yake, naye pia ameweka maoni yake kuhusiana na situation hiyo. Amekwamba watu wengi sana wamekuja kumsupport. Watu wengi sana wamekuja kumsupport. Huyu hapa amesema pona urudi kwenye show tuvimbe tembo. Kuna mtu hapa akaja akaandika kwamba kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja kuweka ujumbe wake kuhusiana na hii issue kwamba watu wengi sana kiukweli wamekuja wanamtakia kheri na kumwombea. Wamekuwa wakimwombea kheri, yani wakimwombea afya njema, kwa sababu ni kwamba kitu ambacho anakifanya Harmonize ni kama vile ana fulfill zile kiu za mashabiki wake, kwa sababu watu wengi sana, kuna baadhi ya mikoa hawajapata nafasi ya Harmonize kwenda kuperform, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ameshafanya performance katika mikoa michache sana, lakini hii nafasi ambayo yeye ametoa kwa mashabiki wake ni nafasi nzuri sana kuamua kufanya nao kazi. Sorry, kuamua kufanya kuwapa burudani, kwa sababu Harmonize ameperform katika mikoa michache na sana sana huaga ana perform almost kila mwaka kule Mtwara ambapo ni kwao alipotoka. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi kwangu, mambo yamekuwa ni mengi na kila mtu amekuwa pole sana, Allah atakuafu. Huyu anaitwa Amina Abdul ameandika hivyo. Kwa hiyo ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, lakini comment nyingi zaidi ambazo watu wamezidrop hapa ni kuhusiana na kumtakia tu Harmonize afya njema ili aweze kuendelea na show zake. So ni kwamba comment ni nyingi na nikisema nikusomee zote hapa tunaweza tukakesha. Lakini all in all ni kwamba hayo ndio mambo yaliyo happen, lakini hatujajua kwamba ni nini, lakini sana sana inaonyesha kwamba Harmonize amekuwa kama vile ameji overwork kwa sababu ni kwamba alikuwa anafanya kazi back to back. So, hata ukiangalia watu wengine ambao wanapewaga show au wanaendaga kufanya show waga wanafanya labda kila baada ya siku 3 au 2 anaenda tena sehemu nyingine kwa ajili ya kurecover, kuhakikisha kwamba mwili una gain energy na vitu vingine kama hivyo, anapata muda wa kupumzika, kulala na vitu vingine kama hivyo, and then anarudi tena akiwa na energy mpya kabisa na kuendelea kufanya kazi. Lakini tumeona Harmonize akiwa anafanya kazi back to back, yani kila akitoka mkoa huu, kesho tena utaona ameposti anafanya show tena mkoa mwingine, and then hivyo. Sasa hatujajua kwa nini ameamua kufanya hivyo, au ni kwa sababu ya ku keep up with the schedule, labda ana mambo mengine ya kufanya, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Harmonize tarehe 14, yani Februari, siku ya wapendanao ile Valentine's Day, ana jambo lake zito anataka kufanya, ikiwemo na pia vile vile kudrop hit song yake na Angela TZ, yule mwanadada ambaye aliamua kufanya naye kazi au kumsaidia kwa namna moja au nyingine tokea mwaka jana 2020. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Hopefully ni kwamba jamaa apate afya njema na aendelee na kazi. Namzungumzia Harmonize. Na pia ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.